Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. Mtangazaji wetu wa ishara ni Susan Thuku. Serikali imetangaza mwanzo wa oparesheni kubwa ya kutoa silaha zinazomilikiwa kiharamu katika bonde la Kerio ambako zaidi ya watu 30 wameuawa katika muda wa miezi 3 iliyopita.
Waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i amesema operesheni hiyo itaanza siku ya Jumapili.
Akizungumza baada ya mkutano wa mashauriano baina yake na viongozi waliochaguliwa kuhusu hali ya usalama katika sehemu ya Kerio Valley katika hoteli moja jijini Nakuru, Waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i alisema kaunti zinazolengwa kwenye operesheni hiyo ni pamoja na Pokot Magharibi, Baringo na Elgeyo Marakwet.
We are going to operationalize all the administrative areas in Baringo North and Baringo South that had not been operationalized, the locations, the sub-locations, so that we man all those areas of administration. There are certain areas in Elgeyo Marakwet also that need to be operationalized, and we have agreed the county commissioner will review all of them.
Alitoa wito kwa viongozi kutoka sehemu zilizolengwa kuwarai wakazi kusalimisha silaha.
We'll never stop doing the disarmament. We'll go back again and do some more disarmament, even as we embed more security resources within the communities. And again, the most important factor is constant work with the communities and involving the local leaders, because they understand the area, they understand the terrain, they understand the people.
Zaidi ya watu 1,000 wamehama makazi yao kufuatia msururu wa mashambulizi ya wezi wa mifugo waliojihami ambao wamewaua watu kadhaa na kuiba maelfu ya mifugo.
Tutahakikisha kwamba kila mtu aendelee na maisha yake kama ya kawaida, especially wale watu wa border sahi ya West Pokot, Turkana, Elgeyo Marakwet, Baringo wenye walikuwa na msoso jana majuzi, kila mtu arudi kwake.
CS to also make sure that they bolster the security team that is on the ground and to work closely with the citizens from the local area.
Waziri Matiang'i amesema maafisa wa usalama zaidi wamepelekwa katika sehemu ya mpaka baina ya kaunti za Elgeyo Marakwet na West Pokot, huku wakiongeza kuwa vikosi vitano vya maafisa wa GSU wamepelekwa katika sehemu ya Kerio Valley kabla ya kuanza kwa operesheni hiyo Jumapili tarehe 6.
We are asking those who are occupying some of those areas illegally to leave, but unfortunately they only have between now and probably tonight to leave peacefully. We are going to begin removing them ourselves tomorrow.
Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.